Mimi naitwa Samson Kasisi Rupeto, natoka Ikumbi Songwe. Namshukuru mkuu wa wilaya mwe, sijui niseme nini. Toka 2002 tunadai madai yetu mpaka leo hamna kitu. Na sasa hivi tulivyoitwa na mkuu wa wilaya, nasema asante mkuu wa wilaya kwa kuniita. Yaani nasema asante, nashindwa hata namna ya kuongea kwa sababu tumekufa wamekufa, tumekufa wamekufa. Sasa nashindwa hata la kuongea. Mimi mwenyewe familia yangu imebabaika, imesumbuka toka 2002. Nimepoteza mke wangu, nimepoteza watoto wangu wawili kwa ajili ya jambo hili. Nimeshindwa kuwatibia kwenda hospitali kwa ajili ya shilingi, kwa ajili ya hili. Lakini sasa hivi mpaka tumefikia kwa mkuu wa wilaya wetu mzuri, ametujibu vizuri, anatupokea vizuri, tunaongea naye.
Kwa majina naitwa Kasani Mwezi Mpya. Kwanza nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimshukuru mkuu wetu wa wilaya na viongozi wengine wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Sisi katika kata yetu tulikuwa na mgogoro wa ardhi. Tulikuwa na eka 12 za shamba ambazo halmashauri alikosea wakawapimia watu wengine. Lakini baada ya kufuatilia leo tumefika mahala hapa kwa mkuu wa wilaya ambaye anasikiliza kero zetu, wametupokea vizuri, swala letu wamelishughulikia vizuri na wametupa maelekezo mazuri ambayo hata sisi tumefurahia kwamba shamba lile litarudi mikononi mwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea kwenye jambo lingine kusudi tuweze kulimalizia swala hili.
Jina langu ni Atanas Sebastian Kapunga. Interest yangu hapa ni moja, kuishukuru serikali kwa kuweka ratiba ambayo inatusikiliza matatizo tulionayo direct na kutoa majibu. Asante sana.
Mimi naitwa Hakimu Sebastian Mwalupindi, ni mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya. Kwanza napenda kumshukuru mkuu wa wilaya ya Mbeya kwa zoezi hili ambalo leo linafanyika kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi, ambazo leo nimeona umati wa watu wengi wamekuja hapa, lakini zoezi bado linaendelea vizuri inavyoonekana. Watu wanasikilizwa, wanatoka wakiwa na freedom, maanake wana furaha kwamba wanapata majibu ambayo ni sahihi. Lakini lote hili ni agizo la mwenezi wetu Paul Makonda ambaye alipita, alitoa maelekezo haya, basi ni mwendelezo wa sisi kujibu yale maelekezo yake kwamba lazima tufanye kazi. Kwa kweli alituachia mambo makubwa na ambayo sasa kwa kweli wananchi leo wameanza kuwa na furaha kubwa kuona kero zao zinasikilizwa.
Ilikuwa siku muhimu kwa wakazi wa wilaya ya Mbeya kwa sababu tumeitisha kliniki maalumu kwa ajili ya utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazokabili wananchi wetu hususan wa wilaya hii, na kwa maana mbili. Moja, kutatua kero ambazo zimejitokeza kwenye ziara ya mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa alipopita mkoani kwetu. Lakini la pili, zipo kero mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwasilishwa kwenye Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa huu wa Mbeya pamoja na wilaya. Kwa hiyo tumecombine kwa pamoja na kuamua kufanya zoezi hili siku ya leo kwa maana ya kusogeza huduma kwa wananchi, lakini pili kutekeleza lengo la serikali ya awamu ya sita kutatua changamoto zinazokabili wananchi wetu. Lakini pia tunapokea na maoni na ushauri kutoka kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ili huduma ziwe rafiki kwao na karibu kwao. Kwa hiyo hayo pamoja na mengine yote tumeyasikiliza na yamepatiwa ufumbuzi, na yale ambayo sio ya ngazi yangu kama mkuu wa wilaya basi naenda kunayapeleka kwenye ngazi inayostahili. Lakini haya yalikuwa ni maelekezo ya chama, maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, lakini pamoja na waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo huu ndio utekelezaji wake.